Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Kilimani Online TV. Tunakuletea kipindi maalum kabisa kinachosema ni wakati wa wokovu. Kabla tujaanza kipindi chetu, hebu tuombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananitazama hivi sasa na wasikilizaji ambao wananitazama hivi sasa katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania na maeneo mbalimbali nje ya nchi ya Tanzania. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuhusika, e Bwana, katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho e Bwana tunalipeleka neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa. Ninaomba e Bwana neema yako ikapate kumfunika kila mmoja ambaye e Bwana atasikia sauti hii. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa Kilimani Online TV. Kama nilivyokwisha kukuambia baada ya maombi ni kwamba tunakuletea kipindi kinachosema saa ya wokovu ni sasa. Na hiki ni kipindi maalum kabisa ambacho kinarushwa moja kwa moja katika television hii ya Kilimani Online TV. Na leo nitakuletea somo linalosema Yesu anakuita kwake. Yesu anakuita kwake. Mpenzi mtazamaji unayenitazama hivi sasa, hili ni kusudi la Mungu uweze kupata kuisikia sauti hii ya kwamba Yesu anakuita uje kwake. Yesu anakuita uje kwake. Mpendwa mtazamaji, dunia hii ya sasa imejaa mambo mengi sana ya ajabu. Imejaa majaribu, imejaa giza, imejaa dhambi, imejaa uovu, imejaa uonevu wa kila namna, imejaa udhaifu wa kila namna, imejaa magonjwa, imejaa dhuluma. Kwa hiyo ndio maana Yesu ameona ya kwamba akuletee neno hili la matumaini. Hakumuumba mwanadamu aweze kukosa tumaini, bali alimuumba mwanadamu aweze kupata tumaini la kweli. Na ndiyo maana leo anaamua kukuita kwamba uje kwake. Yeye ndiye faraja yako. Hakuna mtu mwingine atakayeweza kukufariji kutokana na changamoto ambazo ulimwengu wa sasa unakukabili wewe unayenitazama hivi sasa. Kumbuka kwamba hili ni kusudi la Mungu. Lakini iko habari njema ambayo nimeamua nikuletee jioni ya leo na siku ya leo, ya kwamba Yesu Kristo ana haja na wewe. Yesu Kristo ana haja na wewe. Mungu hakutuumba pasipo tumaini. Mungu alituumba na tumaini. Na hilo tumaini ni baada ya anguko la mwanadamu katika dhambi. Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, Mungu akaona ya kwamba ampe mwanadamu tumaini la kuweza kurejea katika furaha yake, ya kuweza kurejea katika tumaini lake, la kuweza kurejea katika kumtumainia Bwana, ya kuweza kurejea katika kumjua huyu Mungu aliye hai. Mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo anakuonea huruma. Yesu Kristo anakuonea huruma. Biblia inaniambia wazi kabisa kwenye kitabu kile cha Mathayo ya kwamba Yesu alipokuwa na utazama ule mji, aliwaonea huruma wale watu. Kwa nini aliwaonea huruma? Kwa sababu walionekana ni watu ambao ndani ya mioyo yao imejaa dhambi, ndani ya mioyo yao imejaa uovu. Ndio maana akawaonea huruma, akawasikitikia sana. Na leo hii niko kukuambia hapa ya kwamba Mungu aliona ya kwamba iko haja ya kuleta habari njema kwako. Na ndiyo maana tunasoma kwenye Biblia katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie. Maana tazama sasa, Yesu hakuja kwa ajili ya madhehebu. Yesu hakuja kwa ajili ya dini. Yesu alikuja kwa ajili ya sisi wanadamu. Na ndiyo maana leo hii amesema ya kwamba njoo kwake. Ni wakati wa wewe mama, wewe kijana, wewe baba, wewe kijana mwenzangu, wewe mtoto unayesikia sauti hii, Ya kwamba Yesu anakuita, Yesu anakutoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo hataki uteseke tena katika dhambi, hataki uteseke tena katika magonjwa, hataki uonelewe tena na yule mwovu shetani. Anachotamani akuondoe kwenye hilo kongwa la dhambi, anataka kuondoe kwenye hilo kongwa la kuonewa na ibilisi. Shetani ameyatesa sana maisha yako. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba njoo kwangu, maana wewe sasa umekuwa na mzigo mzito katika maisha yako. Huoni wepesi, huoni mpenyo. Mpenyo huo utaupata kwa Yesu Kristo pekee. Na ndio maana anasema mwanangu, niko hapa, njoo kwangu. Kwa hiyo niko kukuambia hapa ya kwamba saa ya wokovu ni sasa. Mpe Bwana Yesu maisha yako, ayabadilishe maisha yako, uanze maisha mapya, uepukane na dhambi, uepukane na uovu, uepukane na kila aina ya ukandamizaji ambao shetani amekukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, iko haja na Mungu alileta wokovu kwa ajili yako, hakuleta wokovu kwa ajili ya mtu mwingine. Na ndio maana anasema kila muaminie. Maana yake ni wewe ambaye unaweza ukatoa nafasi yako sasa ukamwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atayabadilisha maisha yako kabisa. Na nikuhakikishie kwamba ukimpokea huyu Yesu hakika utajutia, utaanza maisha mapya, utatembea na yeye na wala hata kuacha hata mara moja. Kwa nini ninakwambia kwamba saa ya wokovu ni sasa? Ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 6 na mstari ule wa pili, Biblia inasema hivi: kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ndio wakati sahihi wa wewe kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Ni wakati ambao unapaswa kupokea wokovu huu ambao Yesu ameutoa. Huu wokovu ni wa bure kabisa. Yesu atakuja ndani yako, atafanya makao ndani yako, atakubadilisha kabisa moyo wako, kufikiri kwako, kuwaza kwako, hata kutembea kwako, maana kila utakapotembea utakuwa na yeye. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unayenitazama sasa, mwanaume mwenzangu, imekuwa nyakati za sasa wanaume wanasema wokovu ni kwa ajili ya wanawake. Hapana, hiyo ni roho ya udanganyifu. Wokovu ni kwa ajili ya watu wote, hata kama ni kwa watoto, hata kama ni kwa watu wazima. Wewe mwanaume mwenzangu ambaye unanisikiliza saa hii na wakati huu, hebu mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninajua unafanya biashara, ninajua unafanya kazi, hayo yote unayoyafanya pasipo Kristo Yesu hakuna kitu. Na ndio maana unafanya biashara lakini umeishia kupata hasara. Unafanya biashara umeishia kudanganywa na watu, kwenda kwa waganga ili uweze kufanikiwa. Mafanikio ya shetani ni ya kitambo kidogo tu, lakini yapo mafanikio ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana jioni ya leo nimeamua nikuletea ujumbe huu ya kwamba Yesu Kristo anakuhitaji, Bwana anakuhitaji. Na ndio maana anasema njoo kwangu, njoo kwangu. Yesu anakutamani, Yesu anakuonea huruma, anaona jinsi unavyoteseka, na ndio maana ameamua kuleta ujumbe huu ya kwamba anakupenda. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Yesu Kristo alikufa pale msalabani, damu yake ilimwagika kwa ajili yako, ipate kukusafisha katika dhambi, ipate kukusafisha katika uovu. Mtazamaji, penzi mtazamaji, unanitazama, hii ni sauti ya Bwana kwako ya kwamba anakuhitaji, anakupenda. Kwa nini ufe katika dhambi? Hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni isipokuwa kwa kumwamini Kristo.
Hata kwenye kitabu kile cha Yohana, fungua kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14, Yesu anatoa ufafanuzi mzuri sana pale. Alikuwa anajua ya kwamba yako mawazo mawili mawili ambayo yanaweza yakawepo ndani ya mwanadamu. Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hiyo mtu asikudanganye. Yesu mwenyewe anajua yeye na Mungu wote ni wamoja. Kwa hiyo alijua kabisa ya kwamba utasema muamini Mungu. Ndiyo, ni kweli unamwamini Mungu, lakini anakuambia kwenye neno lake ya kwamba ninajua unamwamini Mungu, lakini niamini na mimi pia. Kwa nini amesema muamini na yeye pia? Kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda mbinguni isipokuwa kupitia kwa huyu Yesu Kristo. Na ndio maana anatupa nafasi ya kumwamini yeye. Na mimi leo ninakuambia kwamba mwamini Yesu mpendwa, mwamini Yesu dadangu, mwamini Yesu baba yangu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu. Acha kuona aibu. Yesu alichukua aibu yako pale msalabani. Mwamini yeye. Hakika ninakwambia ukimwamini Yesu Kristo, yeye atakuponya, yeye atakupa wokovu. Na zawadi kubwa kabisa unapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Maanake kinawekwa kwenye rekodi ya Mungu ya kwamba wewe unamwamini yeye, hata wakati ule ambapo tutakuwa tunatoa hesabu siku ile ya mwisho. Maana kitabu kile kitakapofunuliwa, jina lako litakuwa limeandikwa pale, tena litakuwa limeandikwa kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo ninakuomba mpendwa, ninatamani utoe maisha yako kwa Bwana. Mwamini yeye, tubu dhambi zako leo. Amini ya kwamba liko tumaini ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani wakati huu na saa hii maisha yako na Yesu. Hata mimi unaponiona nilikuwa kama wewe, nilipitia magumu, lakini baada ya kumwamini Kristo Yesu maisha yangu yalibadilika. Ninayo furaha, ninayo amani. Hakika kati ya vitu ambavyo hutakaa ujutie katika maisha yako ni kumwamini huyu mwana wa Mungu aliye hai, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo kama uko tayari na umelisikia hili neno ya kwamba Yesu anakuita, Yesu ana haja na wewe, unaweza ukafatisha haya maneno ambayo nitakuongoza saa hii na wakati huu, ili uweze kumpokea yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sasa fuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mtoto wako. Ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba Bwana, futa kwenye, andika jina langu kwa upya kwenye kitabu cha uzima. E Bwana, nisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu. Dhambi sinishinde, uovu usinishinde, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu, makosa yangu, uovu wangu wote, katika jina la Yesu. Tangu sasa nimeokoka, nitakuamini wewe, nitakukiri wewe katika maisha yangu yote, katika njia zangu zote. Tumaini langu liko kwako wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wakati huu ukiwa umefunika macho yako, wacha na nitakuombea. Kama una changamoto ya aina yoyote, Bwana ataiondoa ndani ya mwili wako na atakuweka huru kabisa. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante e Bwana kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kijana huyu ambaye e Bwana ameamua kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ninaomba e Mungu neema yako Bwana ipate kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu aliye hai, umtunze e Bwana, apate kudumu ndani yako e Bwana mabwana. Kama kuna jambo lolote lile e Bwana, kama kuna aina yoyote ya uonevu ambayo shetani aliiweka ndani ya mwili wake, ninaamuru sasa, ewe adui shetani uliyekaa ndani yake, sasa toka ndani yake, toka ndani yake, achia mwili wake, achia mawazo yake, achia fahamu zake, achia akili zake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ingia ndani yake, fanya makao ndani yake, jifunue e Bwana kwake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Atembee Bwana katika ushindi wako e Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yako e Bwana ikaangaze ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kumpokea. Wewe unayenitazama hivi sasa, inawezekana kabisa unahitaji maombi. Kama kuna kitu chochote kisumbua ndani ya mwili wako au jambo lolote lile, nitakwenda kukuombea sasa. Kama kuna jambo lolote lile shetani aliliweka ndani yako, linakwenda kuvunjika sasa katika jina la Yesu. Sasa ninakwenda kuomba. Mungu uliye hai, katika jina lako takatifu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amenitazama, ametoa muda wake kunitazama na amelisikiliza neno lako la uzima. Nami ninamwombea Bwana, jambo lolote lile ambalo Bwana limemshika, vifungo vya kila namna ambavyo vimemshika, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya magonjwa toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kuonewa kwa ibilisi katika jina la Yesu Kristo, ninakemea nguvu za giza, nguvu za mapepo yaliyoingia kupitia ndoto, yaliyoingia kwenye lango la namna yoyote, toka kwa jina la Yesu. Achia mama, achia tumbo lake, achia kichwa chake, achia kiuno kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Maumivu kwenye masikio toka, ewe shetani uliyeweka ukungu kwenye macho yake, huo ukungu ninauondoa kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya hasara, wewe unayeweka roho ya hasara kwenye biashara yake, toka, achia biashara yake, toka, achia biashara yake, toka, achia biashara yake. Roho ya wachawi unayepita na kumnyonga wakati siku, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kitanda chake, toka chumba chake, toka achia watoto wake, toka kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uharibifu, wewe uliyeingia kwenye biashara yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya udanganyifu, wewe unayemdanganya kwa manabii wa uongo ili asilisikie neno la Kristo, neno la kweli, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu, vunja hiyo madhabahu sasa kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa baya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unayempeleka kwenye roho ya miungu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya nyoka unayemfuatilia huyu baba, kwa jina la Yesu Kristo, ili asimwamini Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa kichawi unaowaka kwenye miguu yake, mguu wa kushoto na wa kulia, achia nyayo zake, achia nyayo zake. Wewe ambaye unachunguza hatua zake, hatua zake zinaongozwa na Bwana, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia kabisa, achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake kwa jina la Yesu. Toka, achia usikivu wake, usikivu wake wa ndani, achia kabisa. Umekamata, umeweka pamba za kipepo, toka. Tunayeyusha hizo pamba, tunayeyusha hizo pamba kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Roho ya magonjwa, magonjwa ya kifafa, toka. Magonjwa ya kisukari, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kifua, ewe kifua, funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Yesu juu ya hicho kifua, Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Ninayeyusha hilo kongwa, hilo kongwa kwenye hicho kifua. Toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshika tumbo lake la uzazi, kwa jina la Yesu Kristo, achia hilo tumbo lake la uzazi sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya miungu iliyosema ya kwamba hatazaa, toka kwa jina la Yesu Kristo, atazaa sasa katika jina la Yesu. Watumishi watatoka kwenye viuno vyake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu watatoka kwenye tumbo lake, toka ya adui, ewe shetani, toka kwa jina la Yesu. Wewe unayeshikilia huyo binti, mwachie, mwachie sasa, toka. Roho ya uasherati, roho ya ukahaba, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila nguvu za giza, roho zote za mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akuponye, Bwana akubariki, Bwana akuzidishie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ambacho adui alichukua, Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu kwa uaminifu wako na kwa uponyaji wako. Utukufu na heshima vyote tunakurudishia wewe. Amen. Mpenzi mtazamaji, napenda kutumia nafasi hii kukushukuru kipekee kabisa kwa kuendelea kufuatilia Kilimani Online TV, na nikushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki maalum kabisa kinachosema ya kwamba wakati wa wokovu ni sasa. Basi sasa tunapokwenda kuhitimisha, wacha tumshukuru Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa uaminifu wako na upendo wako. Asante kwa neema hii Bwana na nafasi ambayo Bwana umetupa sisi watoto wako. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amenitazama moja kwa moja kupitia chombo hiki e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja e Mfalme wa Wafalme. Asante pia e Bwana kwa kunitumia kama chombo chako. Ninaomba Bwana Yesu baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Endelea kutubariki Bwana, endelea kututunza na kutupigania mpaka wakati mwingine e Bwana tutakapokuwa tunakutana tena kwenye kipindi vingine vijavyo vinavyokuja mbele yetu. Katika jina la Yesu Kristo, baraka zako Bwana ziendelee kuwa juu ya mtazamaji wangu e Mfalme wa Wafalme. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru. Amen.